Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Siku ya kesho Yanga wanashuka dimbani kuvaana na Polisi Tanzania huko mkoani Arusha. Sasa upande wa klabu ya Yanga umeweka wazi baadhi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Wapo wachezaji ambao wanakosekana kutokana na kuwa na majeraha, lakini pia wapo wachezaji ambao watakosekana kutokana na matakwa ya mwalimu Mohamed Nabi. Hii hapa ndio orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Golikipa Djigui Diarra anakosekana pia kwenye mchezo siku ya kesho kutokana na majukumu upande wa timu ya taifa ya Mali kule nchini Cameroon kwenye kombe la AFCON, hivyo hatakuwepo kwenye mchezo huo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Kibwana Shomari. Kibwana Shomari atakosekana kwenye mchezo huo kutokana na kuwa na majeraha. Tunafahamu Kibwana Shomari hivyo sasa yuko Tunisia kwa ajili ya matibabu. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakosekana kwenye mchezo huo dhidi ya Polisi Tanzania ni David Bryson. David Bryson alipatwa na majeraha kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Mbuni, hivyo anakwenda kukosekana kwenye mchezo huo wa siku ya kesho. Mchezaji mwingine ni Abdalla Shaibu. Abdalla Shaibu Ninja atakosekana kwenye mchezo huo kutokana na majeraha ambayo amekuwa akisumbuliwa nayo kwa muda mrefu zaidi. Tunafahamu mpaka sasa bado yupo nchini Tunisia kwa ajili ya matibabu. Mchezaji mwingine ni bwana mdogo Dennis Nkane. Alivyoingia tu ndani ya Yanga majeruhi yakamwandama, hivyo mpaka sasa hivi bado hajaweza kurejea kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Yanga upande wa ligi, hivyo atakwenda kukosekana kwenye mchezo huo. Mchezaji mwingine ni Deus Kaseke. Deus Kaseke atakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho kutokana na mwalimu kuto kumjumuisha kwa wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo, hivyo naye hatakuwepo. Mchezaji mwingine ni bwana mdogo Yusufu Athumani, naye amekuwa na wakati mgumu ndani ya Yanga kutokana na majeraha ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakimsumbua. Mchezaji mwingine ni Yacouba Songne, tangu alivyopata na majeruhi kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, hivyo naye atakosekana kwenye mchezo huo dhidi ya Polisi Tanzania. Na hiyo ndio orodha ambayo imetolewa na klabu ya Yanga kwa wachezaji ambao watakosekana. Unadhani kukosekana kwa wachezaji hao Yanga kuna kitu ambacho watakikosa au bado Yanga ni imara kweli kweli? Toa maoni yako, mimi nitapitia. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.